Garissa County Assembly suspended Tuesday's sitting to issue a news conference regarding an incident where a herder was allegedly tortured by Kenya Defence Forces in Sangailu, Hulugho sub-county of Garissa. The leaders now demand that the military camps in Sangailu be closed and moved to the border with Somalia, saying their hospitality has cost them lives and injuries to their loved ones. In a video clip that went viral, a herder going by the name Isse Abdi Ahmed is seen wailing in pain as he allegedly tortured with a hot object.
Tunaomba serikali ichukue hatua maofisa ama maaskari ambao walifanya kitendo hicho, sababu tuliongea na komanda wa kambi hilo, alisema mwenye alifanya hicho kitendo anajulikana. Kwa hivyo tunataka hatua ichukuliwe na nidhamu ya kiserikali lazima ifanywe.
Kama sisi ambaye tuko ambaye wametupigia kura tunaangalia watu wanaangamizwa hivyo, mimi naomba serikali ya Kenya, hiyo kambi haina faida kwa wananchi wa Sangailu because kama hawachungi watu ya wananchi wa Kenya ambao wao ndio wanaangamiza, naomba serikali hiyo kambi itolewe huko.
Victims of unlawful execution must receive justice and measures put in place to prevent further violation of right to life of our people of Sangailu, Garissa County, and the Northeastern.